Gani mtazamaji wa Indiana Media, karibu sana katika duru letu hili nikikuletea exclusive interview za mtaani, na kama ilivyo mitandaoni huko tunajua sakata linaloendelea la Frenxio na Bobo. Ningetamani kupiga story na jamaa tuweze kujua madhara ya kile ambacho kinaendelea kufanyika kule, lakini pia je, hii inaweza kuwa ni kawaida ya mabinti zetu kama vitu kaa hizo. Lakini pia tutamani kujua jina la jamaa, nani wa kuitwa kwa faida ya mtazamaji. Kaka, uhali gani?
Fresh.
Kama kaa, nani wa kuitwa?
Kama kawa. Naitwa Arms Janjaro.
Yeah. Nadhani wewe ni mtu wa mtandao sana.
Yeah.
Hichi ambacho kinaendelea mtandaoni cha Frenxio na Bob, si unakifuatilia vyema?
Kabisa yani, bila shaka.
Naam, kwa mtazamo wako wa haraka haraka unadhani kosa kubwa ni la nani? Binti Frenxio au Bobo?
Ya, kosa kubwa lipo kwa binti. Yeah.
Kwa mtazamo gani wa kwako?
Unajua binti alishindwa kuwaweka wazi. Yeah, mimi nazungumza hivi kwa sababu hawa wawili ninazidi kuwafuatilia sana. Kwa upande wa Frenxio, kwa upande wa nani yule anaitwa Bob, na kwa upande wa binti. Wanashindwa kuweka hivi vitu sawa kwa sababu gani? Binti mwenyewe ndo alichanganya. Laiti binti angeweka kwa usahihi kabisa akagundua kwamba fulani ndo muhusika kabisa, yasingekuwa mambo mengi.
Unadhani haya mambo yana madhara gani hapo baadaye?
Yana madhara kwa sababu hadi sasa hivi hapa tulipofikia, Frenxio hatokuja kumuona yule binti kwa sura nzuri. Lakini pia Frenxio alikuwa ashamtambulisha yule mwanamke kwao na hata familia yao ilikuwa ishajua kwamba yule ni mwanamke wake. Hasa hadi hapo alipokuja kufikia kwa huyu mtoto, lazima italeta kitu kikubwa sana ambacho hakitokuja kuwatengeneza hapo baadaye. Na ukija kugundua, wakija kuyatengeneza ikabainika kwamba yule mwanamke alikuja kubahatika kuzaa na Frenxio, eti kwamba yule mtoto ni wa Frenxio halali, familia haitokuja kukubali tena kwa sababu mwanamke atakuwa ishayavuruga.
Naam, ni sakata ambalo limeshika hatamu ya watu wengi, lakini pia ningetamani kuliongelea hili pia. Hii pia inaweza ikawa hata kwenye mtaani huko mabinti zetu ambao pia tunaishi nao, labda hivi vitu wanavifanya lakini haviendi viral kwa sababu ya wao si watu wa kimitandao sana. Inawezekana hilo jambo likawa pia hata mtaani linapita nje ya Frenxio, Bobo na binti mwenyewe.
Unajua, mi labda cha kuwashauri mabinti, wanatakiwa kuwa serious na mahusiano. Kitu kingine ambacho kinachanganya ni kwamba utakuta yupo na mimi, kesho akawa na mwingine, kesho kutwa akawa na mwingine. Kwa sababu gani nimezungumza hivi? Mimi huo mfumo nimeusikiliza sana na nazidi kufuatilia mpaka leo mimi naujua. Wapo wanawake wanachanganya, wako hivi, utakuta huyu ni wa vocha, huyu wa kiato na huyu ni wa nguo. Lakini wote pia wanazidi kushare nao mahusiano, wanazidi kushare nao mapenzi. Sasa wanashindwa kuja kugundua siku ikitokea kama hili ambalo limetokea hapa litakuwaje hapo baadaye. Kwa hiyo kitu cha kuwaambia ni kwamba wanatakiwa wawe serious na mahusiano. Yeah, labda tu ni hayo.
Naam, ningetamani pia kugusia hili kwa sababu limekuwa likiwa na mvumo sana. Sasa hivi si ajabu kukutana clip za mabinti wa nyumbani, wanatengeneza video clip zinapostwa kwenye mitandao ya kijamii, wanajishebedua, wengine wanaonyesha viuno, vitu kama hizo. Unadhani hii ina faida gani lakini pia ina madhara gani?
Okay, faida mimi ninayokuja kuigundua ni kwamba wao wanataka viewers. Wengi wanaposti kwa sababu ya viewers na brand na zinatafutwa brand. Anakuja kugundua fulani mbona anafahamika sana, labda nikifanya hivi na mimi nitakuja kufahamika kama fulani, kwa sababu hapa kwetu kuna dogo fulani ambayo tunazidi kumfuatilia, sio mimi tu, ni wengi sana. Huyu dogo sijui anaitwa nani, wanafuatilia sana yule dogo. Sasa sijui kuna Feko afu kuna dogo mwingine sana.
Yule dogo mfupi mfupi. Wewe mtoto shamba elewi.
We mtoto mshamba elewi. Wale wadogo wanafuatiliwa sana. Sasa wanakuja kuona dogo mbona amevuma kwa kitu fulani, acha na mimi labda nikiwa nacheza cheza mauno, mwisho wa siku nitakuja nivume kama fulani. Wanashindwa kuelewa hapo baadaye itakuja kuwa vipi. Kwa hiyo wanatakiwa kutengeneza mazingira ambayo labda atakuja kuwasaidia hapo mbeleni tunapoelekea.
Unadhani pia hii ina athiri nini hasa kuna maisha ya baadaye kwa watu ambao wanaichukulia mitandao kama kitu rahisi?
Unajua mi cha kusema labda maisha siku hazigandi. Siku hazigandi, na sisi ni watu ambao tunakuja tunazaa. Hapo mbeleni itakuja kutuathiri sana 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 zaidi sana, kwa sababu watoto wetu watakuja kuona zile clip. Yaani kule mtandaoni ni kama tunahifadhi. Hasa wakija kuona, labda nikija kufanya kitu kibaya leo nikahifadhi mtandaoni, mwanangu akaja akakiona kile kitu kibaya, sijui kama atanichukuliaje mimi mzazi wake. Mimi labda nilichukulia kipindi hichi ni brand, lakini hapo baadaye labda ikaja ikamkosti mwanangu.
Kwa hiyo labda cha kuwashauri ni kwamba wanatakiwa kutengeneza sentence au mazingira mazuri ili hapo mbeleni ije iwasaidie na ije ikae faida hata kwao, lakini pia mpaka kwa watoto wao. Yeah.
Kwa kumaliza kabisa ningetamani kutoa nafasi kwako moja kuwashauri watu kulingana na pressure ambayo ipo mitandaoni, lakini pia na maisha halisia ambayo tunayaishi.
Yeah, mimi cha kuwashauri ni kwamba brand huwaga itafutwe kwa namna hiyo, lakini pia kama wanahitaji kutafuta contact waangalie kile ambacho labda kitakuja kuwasaidia. Unajua unaweza ukatengeneza kitu kizuri kwa mtandaoni, hakitoona mimi sio mimi mtu mmoja tu ndo nitakachokiona mtandaoni, lakini pia unaweza ukaja ukapata faida kwa mtu mwenye kuwa na hekima yake kwa kile kitu ambacho labda unakifanya. Mimi ni mtu ambaye nazoea sana kuambia mtandaoni, vaa upendeze kama mimi. Ukitaka kupendeza nifuate inbox, ndo kawaida yangu mimi mtandaoni, nazoea sana kuambia hivyo. Kwa sababu najua hata kesho kesho kutwa mwanangu akija akakiona kile kitu, na imani sio kibaya. Yeah, atajua kumbe baba alikuwa na malengo fulani.
Baba alikuwa dripper.
Yes, yeah. Alikuwa anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo naamini kile kitakuja kuwasaidia hapo mbeleni, na wenyewe kama kuna mtu atakuwa na akili atasema kumbe baba malengo yake yalikuwa haya, basi acha nimpushe kitu fulani. Yeah, ili na mimi nije nitimize malengo ya baba. Lakini kama kwa mfano kwa yule ambaye anaweka clip zile za kucheza mahuno, mara anapandisha, anavua nguo, anaonyesha mabodi nini, mwanae siamini kama hata mwanae atajifunza kitu gani kwa mtu kama huyo. Kwa labda cha kuwashauri ni kwamba waache watengeneze contact nzuri mtandaoni ili mwisho wa siku ije kuwa faida kwao. Yes.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, ni Janjaro, tumezungumzia issue sio madhara yake, lakini pia issue ambayo tunakuwa tukiaishi hayo maisha hapa nyumbani, maisha ya kimtandao sana. Naitwa Ishara Update, hii ni Indiana Media. Endelea kutufuatilia, usisahau kushare kipindi hiki kwa faida ya watu wengine.